2016 hujatumika. Mpango wa kujenga mwaka 2019 miaka mingapi? Miaka mitatu mmekaa tu.
2016 ilitumika mpaka mgogoro ulipotokea 2000,
Tulishatoa kadi za mtambo huu na tukaanza kusambaza kwa wateja. Kilichowafanya nyewe mbadilishe ni nini?
ndio ulipotokea mgogoro kati ya aliye supply huu mfumo na aliyeununua ambaye ni UDA.
Ndio mkaleta hiyo system ambayo inadumu mpaka leo.
Kwa hiyo walipogombana, mkuu, walipogombana system hii ikaacha kufanya kazi kwa sababu yule alikuwa hajalipwa
Niambie, mapato tunapata hapa kila siku ndio sahihi?
mapato kupitia manual systems yanaweza kuwa na upotevu, hayawezi kulingana na ukiwa na mfumo ambao unatumia electronic.
Na hasa kwa mtindo ule pale.
Ndio manual system huwa
Na nyewe mnajua kwamba hapa tunaibiwa
tunajua ni ina weakness hiyo mkuu.
kwa miaka yote hii.
Ndio mwisho,
Kwa nini hamkutafuta njia nyingine?
ndio hiyo mkuu, tulioamua kutumia kujenga mfumo wa serikali.
Haiwezekani. Wewe una miaka mingapi hapa?
Huu ni mwaka wa 5, ndio mwisho,
Mwaka wa 5. Ulikuwa hujui tatizo hili?
nalifahamu.
Wewe mwenyewe umechukua jitihada gani kuiambia serikali hili? Tumeshakaa vikao vingapi?
Ndio tulifanya juhudi, ndio tukaanza kujenga mfumo.
Sio kwa miaka 5. Kama miaka 5 yote hakuna jambo lolote la mabadiliko la mifumo, haiwezekani. Huyu anajenga mfumo miaka 2 ni nani? Huu mfumo unajengwa miaka mingapi?
Mpaka sasa wanamaliza mwaka huu mwisho,
Hapana, hapana. Haiwezekani. Hapa tunapoteza fedha. Na ni kwa sababu mnatumia mtambo ule, lakini pia wenzako wanatumia mtambo mwingine. Na hakuna mahali pana cheki elektroniki. Sio, umeelewa ninachokisema?
ndio mwisho.
Ndio. Yule umekuta zile zimeprintiwa ziko furushi pembeni. Mashine ipo. Mtu ananunua hizi. Kwa nini asichukue zake alizokuja nazo akawa anaziuza hizo badala ya nani zetu? Niambie wewe, toka umeingia leo umenunua mabasi mangapi?
Kuna mabasi 140 mpaka sasa.
Ulionunua wewe baada ya hayo 140 tuliyaleta kwa mara ya kwanza. Wewe umeongeza mangapi kati ya mabasi ambayo yameharibika hayo? Mpaka sasa hizi mabasi yako barabarani mangapi?
Mpaka sasa bado yako 140 na mengine yaliyo barabarani yanafika kwenye 100, 110, inategemea, na mengine ni mabovu.
Barabarani. Barabarani. Hayo mengine mmesha replace, mmenunua mengine.
Hapana.
Kwa nini? Hamna fedha.
Ni kwamba kuna mabasi mengine mtoa huduma aliagiza mabasi 70 yana mgogoro.
Yale yana mgogoro na nakwenda kuyaona.
Ndio.
Wewe umenunua kutokana na mapato unayopata. Sasa hizi wananchi wanahangaika huko, mabasi hayatoshi. Nenda Kimara pale watu wanaingia dirishani kwa sababu haamini kwamba basi hili likitoka litakuja jingine kwa sababu ya uchache. Wewe una miaka 5 umenunua mabasi mangapi kwa mapato unayopata hapa? Niambie. Una fedha kununua mabasi?
Hapana. Sina fedha.
Una fedha kwa sababu tunaibiwa hapa na wewe upo tu. Una miaka 5 upo tu, hujanunua basi hata moja, na basi yanaharibika na wananchi wanahangaika. Huu mradi huu sasa tunaelekea kufa. Kuna maendeleo hapa? Kuna maendeleo hapa?
Hapana.
Si uende kufa huu chini ya usimamizi wako. Bado upo tu. Wana kuteua nani? Unateuliwa na nani?
Na waziri wa nchi amesema ndio.
Waziri wa nchi ndio aliyekuteua.
Ndio.
Kwa nini kuache hapo uendelee alafu mradi wetu ufe? Kwa nini kuache hapa na mradi wetu uweze kufa? Mradi unakufa. Miaka 5 mabasi yanapungua, abiria wanahangaika. Huu mradi unakuja, mataifa mengi yanakuja kujifunza, wanakuja kujifunza kwa umekufa. Tulijenga mradi huu kuondoa matatizo usafiri jijini Dar es Salaam. Leo haujafikia malengo chini ya uongozi wako. Management mpo hapa, mtu wa fedha, utawala na wengine.